Kichwa chako. Baba, asante kwa siku ya leo ambayo Mungu tunaenda kulisikia neno lako. Tuko tayari kwa ajili ya kusikia. Tunapoenda kuanza somo letu jipya siku ya leo, mkono wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Andika kichwa cha habari kinasema nafasi inayotengenezwa iliyotengenezwa. Inayotengenezwa, eh? Yes, nafasi inayotengenezwa. Huu mwezi wote wa 12 ukiangalia tunajifunza sana kuhusu neema na kibali. Ni kwa sababu ninajua kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa watoto wake katika nyakati zinazokuja. Kuna watu mtatembea na neema ambayo hamjawahi kutembea nayo katika maisha yenu. Kwa hiyo Mungu akaniambia andaa watu wangu ili neema itakapoanza kufanya kazi kwao wasidhani ni kwa akili na uwezo wao, ila ni kwa sababu ya neema yangu. Na tulisema kuna utofauti mkubwa wa neema na kibali ya. Neema ni anaiachilia Mungu mwenyewe, lakini kibali lazima tukitafute kwa watu. Ukisoma sehemu nyingi kila muda anakuambia Esther akapata kibali machoni pa mfalme, Mordekai akapata kibali. Means vibali vinatokaga kwa watu kwa vile vitu ambavyo unawatendea, ndipo anapoachilia kibali katika maisha yako. Neema ni favor ya Mungu ambayo haina kipimo. Ameamua tu kukupa bila gharama yoyote. Na siku ya leo tunaingia ndani kidogo kuangalia kuna nafasi ambayo unaipata lakini ni Mungu amekutengenezea. Tunaposema nafasi inayotengenezwa ni nafasi ambayo haikuwepo, inatafutwa ama inatengenezwa. Nikisema nafasi inayotengenezwa, hiyo nafasi haikuwa ya kwako, ila wewe umetengenezewa. Kama naeleweka? Kuna favor ambayo itaanza kutokea kwa sababu ya ile neema na kibali, na itakupa nafasi kwenye kila eneo ambalo upo. Nazungumzia kwa watumishi kama mimi, hiyo nafasi itatengenezeka, lakini sio kwa sababu unaomba sana, unafunga sana, ingawa ni muhimu, ila Mungu anaamua kukutengenezea nafasi. Wako ambao mpo kwenye sekta mbalimbali, Mungu ataanza kuzitengeneza nafasi zenu. Wako ambao mpo kwenye biashara, Mungu ataanza kutengeneza nafasi zenu, kwa sababu Mungu anataka kuweka watu wa kwake ambao watakuwa na hofu yake kwa ajili ya mwaka 2025. Ni mwaka katika ulimwengu wa roho una maana kubwa sana. Na kwa sababu hiyo Mungu ataanza kupenyeza watu wake, kwa sababu kuna mabadiliko anayotaka kuleta katika kila sekta. Na katika hayo mabadiliko ni lazima awepo mtu wa kwake ambaye ataweza kudownload ile nguvu ambayo Mungu anataka iweze kufanya kazi. Na kwa sababu hiyo kuna nafasi nyingi sana zitatengenezwa. Na ikitengenezeka hiyo nafasi, jua kabisa sio wewe, ni Mungu amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Wakafanya hiki, wakafanya kile, ukapata. Ukasema hii nimepata kwa sababu kuna fulani alikuwa ananijua, kuna fulani aliniconnect, kuna fulani aliniconnect. Ninazungumzia supernatural connection ambayo hakuna mwanadamu kwa namna yoyote anaweza akahusika ukapenya. Ni divine favor ambayo inatumika, ambayo inaweza ikakusogeza. Wewe mwenyewe ukijiangalia background ya kwenu unajua kabisa kwetu sisi kule tulipotoka hakuna mtu anayejuana na mtu fulani. Huyu ni Mungu mwenyewe kafanya. Ukiangalia level yako ya kila kitu na iko kitu ambacho kinaenda kutokea, utasema tu huyu sio mimi, hapa ni Mungu ameingia kati yeye mwenyewe. Sasa leo nataka Tufundishane. Ikitokea ujue huyu ni Mungu, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiwa anatutengenezea nafasi, kuna mtu anaondolewa kwenye nafasi. Hello? Mungu akiwa anakutengenezea nafasi, kuna mtu anayo hiyo nafasi anamuondoa ili we mtoto wake uweze kukaa. Na kuna muda mwingine Mungu anaweza akatumia njia ngumu ama njia ambazo huzielewi ili wewe uweze kufika kwenye ile nafasi ambayo anataka ufike. Narudia tena. Mungu atatumia njia ambazo sio katika uwezo wako. Na muda mwingine unawezekana kama unafanya kama unakosea, alafu haukosei, ndio uko katika njia sahihi ya kufika kwenye ile kusudi ambalo Mungu analitaka. Kuna watu watainuka na kuanza kukuongelea ambao hawakujui wala huna connection nao, lakini wataanza kukuongelea. Kuna watu watalichukua faili lako, jina lako, watalikimbiza sehemu, wanaligombania hilo jina liweze kufanya kitu fulani, na kati hawana mahusiano na wewe kabisa. Na kuna muda mwingine watu mnaweza mkahamishwa hata mkoa, mkapelekwa mkoa mwingine, lakini nataka nikwambie ni njia ya Mungu kuketisha sehemu. Kuna sehemu Mungu anataka ukakae. Vikianza kutokea kwa namna hii, rudi kwenye notisi zako, likumbuke hili neno la leo ambalo ninaenda kukufundisha. Ujue kabisa huyu ni Mungu sasa anafanya, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 16. Tusome kuanzia mstari wa 13 mpaka 19. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 19.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Endelea mpaka 19.
Basi Sauli akawaambia, vema, tafuteni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamjua Daudi wote kwamba alikuwa ni mwana wa Yese wa mwisho katika watoto 7 wa mzee Yese. Na alikuwa na kaka zake kina Eliabu, Sham na wengine. Na Mungu alikuwa anataka kujitafutia mfalme atakayewaongoza watoto wake. Na Sauli alikuwa ni mfalme, lakini Mungu alimkataa. Yes, alimpaka mafuta. Yes, alikuwa ni mfalme, lakini kuna vitu kwa sababu hakutii maagizo ya Mungu, Mungu alimkataa Sauli, ingawa alikuwepo kwenye kiti. Na Mungu akajitafutia mtu katika nyumba ya Yese. Sitaki tuingie kwenye hiyo story. Lakini Samueli akaambiwa nenda mpaka kwenye nyumba ya mzee Yese, chukua na pembe ya mafuta, utampaka yule nitakayekuambia. Na akampaka Daudi awe mfalme.
Lakini wakati Daudi anapakwa mafuta kwenye kiti cha ufalme, kuna mtu amekaa. Na ndio maana narudia nasema, nafasi inayotengenezwa leo, kuna mtu hiyo nafasi yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na nafasi ya wazi. Mungu hatengenezagi mtoto wake nafasi ya wazi. Mungu ni Mungu wa vita, ni Mungu wa sifa. Nafasi zipo, anazichukua kwa lazima na wapaga watoto wake. Na kuna process ambayo Mungu huifanyaga kumnyang'anya mtu nafasi na kumpa mtoto wake. Tunakumbuka historia ya wana wa Israeli walipokuwa wanaenda nchi ya Kanaan, Mungu aliwaambia subirini kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Tuwe na uhakika, miaka 400. Akamwambia Abraham, kizazi chako cha 4 kitarudi mahali hapa, maana uovu wa nani? Wa Moabu haujafanya nini? Wa Amori, uovu wa Amori haujafanya nini? Haujafika katika kipimo. Kwa hiyo Mungu kumnyang'anya mtu kitu au nafasi, kuna principle ama kanuni anazozifuata ili akunyang'anye. Na wakati yupo kwenye process ya kukunyang'anya, pia yupo kwenye process ya kumwandaa mtu kukaa. Halo? Wakati Mungu anafanya taratibu ya kukupa nafasi, pia hufanyaga taratibu ya kumnyang'anya mtu nafasi. Ndio maana anasema baada ya mwaka huu, mwakani na haya maombi tunaendelea nayo, kuna watu sasa hivi tunavyoendelea Mungu anatutengenezea nafasi na kuna watu anawaondoa kwenye nafasi. Ni swala la muda utakapofika, waliopo kwenye nafasi tunazozitaka watatoka na sisi tutakaa kwenye hizo nafasi. Ni kawaida kabisa ya kiroho. The same kama mtu anaenda kwa waganga kwa ajili yako, wewe sasa hivi uko ofisini, lakini tayari kama upo kwa rohoni, kuna mtu ameshachukua nafasi yako kwa mganga wake. Kuna mganga anajua taratibu za kiroho, anakuondoa kwenye nafasi kabla hujatoka kimwili, anakuondoa kwanza kiroho. Ninachokizungumza siku ya leo, kuna nafasi tunazinyang'anya kiroho na tunakaa kiroho, alafu itachukua swala la muda tu vitakuja kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini rohoni kuna vitu vinaendelea. Mungu akamwambia Samuel, utamlilia Sauli mpaka lini? Nimeshamkataa. Kwa hiyo ukisoma hii mistari, Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Alafu mzee Samuel anaondoka, anarudi nyumbani kwake Rama. Lakini tayari kuna mtu ana mafuta ya ufalme. Tufuatilie. Umeshapakwa mafuta ya ufalme na aliyekupaka hakuambii chochote. Ameondoka, amerudi nyumbani kwake. Ni wewe kuanza kutafuta, Mungu umeniambia niwe mfalme, inakuwaje kuwaje nikae kwenye kiti cha ufalme wakati kuna Sauli yupo kwenye kiti cha ufalme? Na huyu Samueli aliyenipaka ufalme hayuko pamoja na mimi. Ndipo pale ambapo unapokea neno kama ambalo ninaliongea leo, na baada ya hapo sitaonana na wewe tena, wala sitalisema hili neno tena, lakini umeondoka na neno. Kikubwa shika neno, alafu mwache Mungu aliangalie neno lake akutengenezee njia kufika kwenye nafasi yako. Biblia inaniambia hivi, mara alipompaka mafuta kuna kitu kikatokea. Kuna roho ikaingia kwa Daudi na kuna roho ikamtoka Sauli. Alafu mistari ambayo inaendelea inasema hiko kitu ni kama kikaishia hapo. Kuna kitu kikaendelea katika mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Baada ya mafuta kumwagiwa Daudi, kuna kisa kikaanza kutengenezeka katika ulimwengu wa roho. Mungu anapotaka kukupa nafasi, kukutengenezea nafasi, kuna kisa kinaanza kutengenezeka kwa yule anayetakiwa kukupa nafasi wewe. Kama naeleweka. Mungu akiamua kukupa nafasi, Mungu akiamua kukuongeza, kinachotokea ni kisa kinaanza kutengeneza sababu. Nitumie neno zuri. Sababu inaanza kutengenezeka ili wewe mwenye sifa uweze kukaa kwenye nafasi.
Kitu ambacho kilitokea kwa Sauli, kuna roho mbaya zikaanza kumsumbua Sauli. Lakini wakati roho mbaya zinamsumbua Sauli, Daudi sio mwombaji, wala Daudi sio nabii, wala Daudi hana taratibu za kutoa pepo mchafu. Wakati Sauli anapata roho mbaya, nilitegemea nione kusema tukamtafute mlokole, tukamtafute mcha Mungu, tukamtafute Samueli, lakini hawamtaji Samueli na wanajua ni nabii, na sio kwamba Samueli yuko mbali na Sauli, lakini hawamtafuti Samueli, wanaanza kumwangalia mtu mwenye kitu kingine ambaye hayupo wala hafahamiki. Kuna muda unaodhani wana qualification, kwa sababu Mungu anataka wewe ukae, qualification zao hazionekanagi. Si kama naeleweka? Kuna muda kampuni yako ni mpya kabisa, haijawahi kufanya kubidi tenda yoyote Tanzania, haijawahi kuombaga tenda yoyote, alafu unashangaa kwa sababu Mungu anataka hiyo nafasi uwepo wewe. Wenye sifa hawaonekanagi, ila wewe usiyekuwa na sifa unaanza kuonekana. Ni kwa sababu ninasema ni divine connection, sio human connection. Mungu anapotutengenezea nafasi, yeye mwenyewe kututengenezea, sio kwa nguvu zetu tunazipata, ila ni kwa uwezo wake tunazipata. Biblia inasema Sauli alipoingiwa na roho chafu, kuna vitu akavisema vya kawaida kabisa, wakawa wanamtafuta huyo mtu. Mstari wa 15. Biblia inasema nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Watumishi, watu waliokuwa karibu na Sauli wakasema hivi, mstari wa 16, basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utafanya nini? Utapona. Anasema basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi. Bwana, usiamuru mchungaji, tuamuru sisi watu wako wa karibu. Tuna experience na hizi roho. Tunajua mtu mwenye tatizo hili akitaka kupona nini kitafutwe. Wanaanza kuzitaja sifa, wanasema hivi: mtu aliyestadi wa kupiga kinubi atafutwe. Mtu anayejua kupiga kinanda, mtu anayejua kupiga gitaa, mtu anayejua kupiga ala za mziki. Akitafutwa mtu wa namna hiyo, namna anavyojua kupiga, kuna namna ataweza kupiga, ataweza kuattract ulimwengu wa roho. Imagine, kitu cha mwilini kitakuwa kina uwezo wa kuingia rohoni na kukisemesha kitu cha rohoni na kikamwachia. Wanasema asitafutwe mtu wa kawaida, atafutwe mtu aliyestadi. Atafutwe mtu ambaye ana maarifa ya kupiga kinanda. Hapa sio swala la kuomba, sio swala la muombaji. Tumtafute mtu ambaye tunajua katika sifa ulimwengu wa roho unapenda. Na ndio maana anaweza kawa ni mwimbaji akaimba nguvu zikashuka, and yet ana roho wa Mungu. Inawezekana akatoka mwimbaji ametoka kulewa na akaja hapa akaimba nyinyi wote mkalala chini. Afu ukiangalia maisha yake sio maisha yanayompendeza Mungu. Sikiza, katika nyimbo, katika sifa, katika mziki, Biblia inasema Mungu hukaa katika nini? Katika sifa, katika vitu ambavyo vinaweza vikapita kwa haraka katika ulimwengu wa roho, mziki. Kuna namna watu wanaweza wakapiga mziki alafu ukumbi mzima ukawa possessed na nguvu za giza, na msijue nguvu za giza zimetoka wapi.
Kwa sababu mziki ni mlango katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaalika roho chafu ama roho safi. Na ndio maana inatakiwa tuwe makini katika kusikiliza aina ya mziki, hata kuwaruhusu watoto wetu aina ya kusikiliza mziki, kwa sababu kama Sauli anaweza akaimbiwa roho chafu ikatoka, means kuna uwezekano mtu akapiga mziki na roho chafu zikaingia. Kama naeleweka. Kuna muda inatakiwa tufike tuwalinde watoto wetu kwa sababu bado hawajapata ufahamu wa ulimwengu wa roho. Kuna muda kuwa mkali mzazi sio mbaya kumkataza mtoto namna anachokisikiliza. Mwache akishakuwa na kukomaa katika ulimwengu wa roho ataweza kupambanua kwa ufahamu wake wa kiroho. Lakini akiwa mdogo, kupitia nyimbo wanazozisikiliza kuna maroho yanaweza yakaingia kwa sababu ya nyimbo. Unashangaa mtoto alikuwa hana addiction ya pombe, anaanza kuwa na addiction ya pombe. Imetoka wapi? Ni kwa sababu ya kusikiliza aina. Kuna nyimbo sasa sijui nataka kulewa. Yeah. Sasa mtoto anaanza kusikiliza hivi, nikitaka kulewa kumbe kuna kitu kinaweza kusababisha nikalewa, eh? Sijui nitapanda juu ya meza mimi, sijui nini. Kuna aina ya nyimbo ukizisikiliza automatically unaanzaga kulia. Si ndio? Kuna aina ya nyimbo ukisikiliza unaanza kumwaza mama yako aliyekufa. Kuna aina ya nyimbo ukizisikiliza hisia za mapenzi zinainuka. Kuna aina ya nyimbo ukizisikiliza unaanza kumwabudu Mungu. Nini kinachosababisha nyimbo? Nyuma ya kila nyimbo, nyuma ya kila mziki unaoitwa mziki, kuna roho inayofuatilia nyuma yake. Hawa watu si walokole. Hawa watu wanajua kuna namna ikipigwa kinubi katika ustadi, tunawakaribisha ulimwengu wa roho katika maisha yetu. Na katika ustadi huo wakipiga, mfalme na nguvu zake zilizopo ndani yake zinaondoka. Hawasemi wa kupiga kawaida, wanasema aliye stadi. Mungu alipotaka kutengeneza nafasi kumtengenezea Daudi, kitu cha kwanza Daudi alianza kujifunza kupiga kinanda bila kujua kupiga kwake kinubi, bila kujua kupiga kwake kinubi kuna siku kutamketisha na mkuu. Halo? Wakati Daudi hakwenda shule ya kujifunza kupiga kinubi, lakini Biblia inasema hivi. Penda huu mstari. Mstari wa 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehem aliye stadi wa kupiga kinubi. Mbali na mafuta ambayo Daudi alikuwa amepakwa, kuna kitu Daudi alikuwa nacho ambacho kilikuwa kinamtofautisha na watu wengine, na sio mafuta kwanza. Manake Daudi alikuwa anajua kupiga kinubi kabla hajapakwa mafuta. Halo? Hakuanza kujifunza kupiga kinubi baada ya kupakwa mafuta. Biblia inasema mara alipopakwa mafuta kuna roho ilitoka kwa Sauli. Manake kama leo alipakwa mafuta, leo hii Sauli anaanza kupata nguvu za giza. Hakuanza kujifunza kupiga kinubi aliposikia Sauli ana nguvu za giza, ila alikuwa anakipiga kinubi kabla Sauli hajavamiwa na nguvu za giza. Kuna kitu ambacho unakifanya sasa hivi ni kama hakina maana kwako. Ninataka nikwambie, nafasi yako ikifika, kile unachokifanya ndicho ambacho kitakusogeza kwenye nafasi ya wako. Wakati Daudi anaenda kuchunga kondoo, kuna kitu cha ziada Daudi alikuwa anakifanya. Alikuwa anakaa na kinubi chake wakati kondoo wanakula, mbuzi wanakula. Nasikia mwangu. Wakati kondoo wanakula, yeye alikuwa anakichukua kinubi, hapotezi muda. Haingii kuangalia Facebook, haingii kusoma Instagram, haingii TikTok. Kuna utaalamu Daudi alikuwa anauongeza. Wakati kaka zake kina Eliabu wako nyumbani wanastarehe, Daudi alikuwa porini, ingawa anachunga, kuna maarifa mengine ambayo alikuwa anayatafuta ambayo baadaye yanamtofautisha na watu wengine. Biblia inasema hivi, nimemuona mwana wa Yese. Wana wa Yese wako 7, lakini huyu jamaa anaenda straight kusema mwana wa Yese wa aina gani? Mwana wa Yese aliyekuwa stadi wa kupiga nini? Kinubi. Ukitaka kutofautishwa, mbali na kusema umeokoka, hakikisha kuna kitu kingine ambacho kinakutofautisha na walokole wengine. Hello? Usishie ukasema mimi ninafunga sana na kuomba. Okay, mbali ya kufunga na kuomba, kitu gani kingine ambacho kitakutofautisha na watu ambao wako Reality Dodoma?
Wapendwa, hatutasogea kwa wakuu kwa sababu ya maombi peke yake. Kuna nafasi hatutachukua sio kwa sababu tumeokoka. Kuna nafasi tutachukua kwa sababu tuna ustadi katika hiko kitu tunachokifanya. Biblia inasema hivi, Daudi akawa ni mtaalamu wa kupiga kinubi. Wewe kinubi chako ni nini? Inawezekana kusuka mkeka kwako, kusuka mikeka ni kinubi chako. Inawezekana kupika sambusa ni kinubi chako. Inawezekana kupika ubuyu ni kinubi chako. Ninachokitaka nikwambie, ongeza maarifa katika level ya ustadi, ufanisi. Wakianza kutafuta watengeneza mikeka Dodoma, wewe uwe namba moja. Wakianza kutafuta wapika maandazi Dodoma, wewe uwe namba moja mpika maandazi Dodoma. Alafu kuna siku utaambiwa rais anataka aina ya maandazi yako. Kitu kinachomuingiza kwa Sauli baada ya kupakwa mafuta sio mafuta. Kitu kinachomuingiza kwa Sauli baada ya kupakwa mafuta ni upigaji wa kinubi. Kitu kitakachokuingiza mbele ya wakuu kitafute ni kitu gani? Kama unashona nguo, hakikisha unashona nguo katika ustadi wa hali ya juu. Hakikisha kwenye peji yako unasoma washonaji wakubwa wa duniani wa nguo. Soma mitindo yote, kuwa mbunifu. Fika kwenye level ambayo wakitafutwa washonaji nguo Dodoma katika top 5 na wewe upo. Biblia inasema hivi, mstari 18, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemuona mwana mmoja wa Yese. Anapotazama nimemuona, minzi walikuwepo wengi, si ndio? Mbali na familia ya Yese kulikuwa kuna wengi wanapiga kinubi kama Daudi, lakini hakuonekana mwenye ustadi. Means katika competition Daudi naye aliingia. Kulikuwa kuna watu 20, Daudi naye aliingia. Naye ni sehemu ya watu wanaopiga kinubi. Lakini jamaa anaendelea tena anasema mtu mmoja, Biblia inasema hivi, ndipo akajibu mmoja. Pale juu alisema sisi tupe ruhusa sisi watumishi wako. Alafu ghafla akaibuka akasema mtu mmoja katika watumishi wa Sauli akawa anamjua nani? Daudi. Ni maombi yangu katika mwaka unaokuja, mtu mmoja katika baraza la mawaziri akakutambue. Mtu mmoja katika baraza ama katika wabunge akakujue. Mtu mmoja katika level ya wakurugenzi wa kitaifa akakujue. Katika wingi wa watu wanaomsaidia rais awepo mmoja atakayekutambua. Biblia inasema mtu mmoja, hauhitaji watu 10 uweze kusogea. Unahitaji mtu mmoja tu atakayelitaja jina lako mbele ya rais, afu rais akatiki. Maombi yangu, huyo mtu mmoja akawe mtu mwenye title. Huyo mtu mmoja akawe mtu anayekufahamu. Huyo mtu mmoja akawe mtu atakayelitaja jina lako na wakuu wa nchi wakalisikia. Biblia inasema huyu mtu mmoja, angalia, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake, alikuwa ana sauti, na aliposema Sauli akamwambia Daudi aletwe. Akasema nimemuona, tazama nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehem aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa. Pigia mstari shujaa. Tena ni mtu shujaa. Kwanza stadi wa kinubi, pili shujaa, tatu hodari wa vita, nne anenaye kwa busara, tano mzuri, alafu sita ndio anasema Bwana yuko pamoja naye. Hakuanza kusema Bwana yuko pamoja naye afu ndio vikafuata. Walianza kusema sifa za kibinadamu, alafu mwishoni akasema lakini Bwana yuko pamoja naye. Watu wasema yule ana PhD, yule ana masters, alafu mwishoni anasema alafu ameokoka. Yule anamiliki ABC, naye ni mfanyabiashara. Alafu katika kukutofautisha na wengine aseme ananena kwa lugha. Sasa inakuwaga ni vice versa. Tunaanza kwamba mlokole yule ndio maana hana chochote. Hana hela. Mlokole yule ndio maana anachelewa kazini. Mlokole yule ndio maana muongo.
Zisianze sifa mbaya, zianze sifa nzuri, alafu mwishoni waseme sifa nzuri zinaendaga ni kwa sababu Bwana anakaa ndani yake. Biblia inasema alikuwa mstadi wa kupiga kinubi, shujaa, mtu wa vita, mwenye busara, mzuri, alafu na Bwana alikuwa pamoja naye. Means katika sifa tano ambazo Daudi alikuwa nazo, wapo wengine walikuwa wana sifa tano kama Daudi. Kilichomtofautisha Daudi na wengine, alikuwa stadi kweli kweli, alikuwa mzuri kweli kweli, alikuwa ni mtu wa vita. Manake Daudi ukimweka na mtu kupigana naye, Daudi walikuwa wanamjua Daudi anapigana. Yaani mbali na Daudi kuwa handsome, lakini usimsogelee Daudi. Ana ngumi inaitwa nini? Kuna jamaa na ngumi zake zinaitwaje zile? Hamna anayezijua. Daudi ana ngumi jiwe. Yaani mgawa ni mdogo, lakini Biblia inasema, mpaka Biblia imesema alikuwa hodari wa vita. Lakini swala la kujiuliza, alipigana wapi vita wakati kabla ya kwenda kupigana Goliath hakuna sehemu amepigana vita? Means alikuwa ana sifa ambazo mtaa mzima walikuwa wanamjua Daudi ni shujaa. Na ndo maana hata kaka zake walikuwa wanamjua Daudi ni shujaa. Ndio maana alipoenda kuwapelekea chakula, kitu cha kwanza alianza kupata upinzani kutoka kwa kaka zake. Kwa sababu kaka zake walijua Daudi ukimpa nafasi anakuondoa. Walichokifanya wakamuuliza hivi, nani kakuambia kuja? Tunakujua wewe ni kiburi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, umemwachia nani wale vikondoo vidogo vidogo unatakiwa kuchunga? Kaka anamdiscourage mdogo wake kwa sababu anajua huyu mdogo wangu akikombana na mtu lazima amuondoe. Muda mwingine vita vinaibuka kwako ni kwa sababu wanajua nguvu ambayo iko ndani yako. Daudi sio mwanajeshi, lakini wanajua Daudi ni shujaa wa nini? Wa vita. Daudi hakwenda mafunzo, lakini akisimama Eliabu na Daudi, Eliabu anaondoka. Kuna muda watu wanaojua ulimwengu wa roho wanaiona nguvu ambayo iko ndani yako. Muda mwingine unashangaa bosi mkubwa anagombana na wewe ni huko, yani level aliyopo amekuzidi level 6. Lakini unashangaa kila siku haachi kukuombana na wewe na anatamani ufukuzwe kazi. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho anaona nguvu ambayo iko ndani yako, anafanya juu chini, kabla hujafika level yake uwe umeondolewa. Kwa sababu anajua tu ni swala la muda, leo au kesho au kesho kutwa umefika alipofika yeye. Daudi alipoambiwa na Eliabu, Biblia inasema akamwacha Eliabu, akamdharau, hakubishana naye. Anasema, ni neno gumu hilo unaniambia, ni neno kubwa unaniambia, kwenye mlango wa 17. Alafu akatoka akaenda kuongea na wengine. Kuna muda mwingine usitake kuprove kwa watu kwamba unajua. Kuna muda mwingine ni muda wa kukaa kimya, unashinda vita yako. Kuna muda mwingine unapojibu unawapa maadui zako nafasi ya kukudefeat. Ila muda mwingine kukaa kimya ni ushindi kwenye vita ambayo unaipigana. Sikiza, tunajifunza nafasi inayotakiwa kutengenezwa. Kaa kimya. Muda mwingine achana. Wanagombana, wanajua kabisa mimi na uwezo, hata ufanye nini. Unajua, mwambie, hahitaji mimi kuprove kama ni mchungaji au sio mchungaji. Yaani ningeanza kuja hapa, jamani mnajua mimi mchungaji wenu eh? Hivi mnanijua? Ujue kuna kitu hakiko sawa. Ama baba kwenye nyumba ukianza kusema mnajua mimi ndo baba kwenye hii nyumba. Kwani nani alikuwa alikwambia wewe ni mama? Means kuna kitu kimeanza kuwa sio sawa. Anayejua hana haja ya kujitambulisha, sifa zitamtambulisha tu. Tumempata aliye stadi. Napenda mstari. Na ni mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Sikiza. Na Bwana yu pamoja naye. Mafuta ambayo alimpaka Samueli, alimpaka Daudi. Yale mafuta kazi yake sio kumfundisha Daudi kupiga kinanda. Mafuta aliyopakwa Daudi na Samueli hayakumfundisha Daudi kuwa shujaa. Mafuta ambayo Samueli alimpaka Daudi hayakumfundisha Daudi kuwa kijana mzuri. Alikuwa mzuri kabla hajapakwa mafuta, si ndio? Si ndio? Alikuwa anajua kupiga kinanda kabla hajapakwa nini? Mafuta. Sikiliza, kuna karama na kuna Roho Mtakatifu. Karama kila mtu anazo, ila Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako kwenye karama zako, anazisababisha karama zako zionekane tofauti na watu wengine. Sio kama naeleweka? Ukiwa unajua kucheza mpira alafu ukavuviwa na Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu anakuletea kipawa cha kucheza mpira, ila anasababisha kipawa chako cha kucheza mpira kiweze kuonekana na watu wengine. Biblia inasema alipomwagiwa mafuta Daudi yule yule aliyekuwa anapiga kinanda, ghafla kuna macho ya wakuu yakaanza kufunguka na kumwona Daudi ni mtu sio wa kawaida kuliko watu wengine.
Mafuta yalipokuja kwa Daudi yalisababisha yeyote anayeondana na Daudi anaanza kuona potentials ambazo ziko ndani ya Daudi. Ndio maana alipopakwa mafuta, mmoja katika wafanyakazi wa Sauli akaanza kuona Daudi ana kitu cha tofauti kuliko wengine. Means kuna macho ya wakuu hayawezi kufunguka na kukuona wewe wa maana kama Roho Mtakatifu hajashuka ndani yako. Kitakachotutofautisha na wengine wanaofanya kama sisi ni kwa sababu sisi tuna Roho wa Mungu anayewafungua macho wakuu waweze kutuona tofauti na watu wengine. Na mimi ninakuombea baada ya ibada ya leo, mafuta utakayoondoka nayo leo, kila mkuu kwenye ofisi yako akakuone, na kila mkuu akaone potential ambayo iko ndani yako. Kila mkuu akaone kitu cha thamani ambacho kiko ndani yako. Sio kwa sababu wengine hawana, wanavyo, ila cha kwako kitaonekana kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako. Imagine wapiga kinanda wote, wapiga vinubi wote Tanzania, alafu anatokea dogo mmoja na kondoo zake. Akiweka hapo, akipiga kondoo kinubi, kondoo analala. Usiombe ukutane na Daudi na ulikuwa na mchumba wako haeleweki eleweki. Kama anaweza akampigia mfalme nguvu za giza zikatoka, ana uwezo wa kumpigia mchumba wako akakupa talaka, nini? Akakuacha saa hiyo hiyo. Na ndo maana Daudi nilikuwa najiuliza kwa nini mabinti na wanawake walikuwa wanamsumbua. Huyu jamaa ilikuwa akishika kinubi, akipiga ala za nyimbo, wadada wanatoa machozi. Anaambia unataka na kesho nikupigie? Nifuate. Ni kwa sababu alikuwa na utaalamu. Katika huo utaalamu alikuwa ni stadi. Means unaweza ukawa stadi wa kucheza mpira, unaweza ukawa stadi wa kufundisha, na Roho wa Mungu akija juu yako unaweza ukawa unafundisha na watu mapepo yanawatoka. Unaweza ukawa stadi wa kuimba, afu kumwambia Mungu, katika kuimba kwangu Roho wako Mtakatifu anivuvie, nitakapokuwa naimba watu wafunguliwe. Ngoja niwaambie jamani, Mungu, ulimwengu wa roho haumchukuagi mtu ambaye ni loser. Narudia tena, ulimwengu wa roho haufanyagi kazi na mtu ambaye hanaga kitu. Ulimwengu wa roho wanamtafutaga mtu mwenye kitu, tena ameweka bidii, ili iwe rahisi wao wakimwingia waweze kupenya. Na ndio maana wanamuziki wote wakubwa duniani wana pande mbili tu, aidha upande wa Mungu au upande wa giza. Kwa nini hawamfuati mwimba mchiriku wa kule Tandika? Sikiza, ulimwengu wa roho unamtakaga mtu mwenye kitu. Halo? Na ndio maana wafanya biashara wote lazima waende kwa waganga, ama ni wachawi ama wanampenda Mungu. Ulimwengu wa roho haumtafutagi mtu ambaye hafanyi kitu. Ukiwa haufanyi kitu wewe manake ni loser. Ni rahisi hata kukamatika. Wanamtaka mtu mwenye influence, mtu ambaye tayari watu mioyo yao wameshampokea, ili iwe rahisi kupitisha ajenda zao. Means katika sifa mojawapo kwa nini alichaguliwa Daudi na sio kaka zake, sio kwa sababu Mungu hakutaka mtoto wa Yese, ni kwa sababu kaka zake walikuwa wakitoka jeshini hawana kazi nyingine ya kujiongezea maarifa, walikuwa wanaenda kulala. Loser. Wakati Daudi alikuwa anachunga, the same katika kuchunga ana vitu vinne ambavyo kaka zake hawana. Alikuwa anajua kupiga nini? Kinubi. Na alikuwa na uwezo wa kupambana katika vita. Ndio maana dubu na simba hawakumfuata Eliabu wala Shamu. Dubu na simba walimfuata Daudi ni kwa sababu ni imara katika kupigana. Means alikuwa na sifa ambazo zinamtofautisha na kaka zake. Na kwa sababu ya sifa hizo, Daudi hakuwa mcha Mungu kama wengi wanavyosema Daudi hakuwa mcha Mungu ndio maana akachaguliwa. Alichaguliwa akiwa sio mcha Mungu, ila alikuwa ana vitu tofauti ambavyo vilimsababisha Mungu akiviona anaona hivi vitu nikimuongezea na Roho Mtakatifu, huyu jamaa anakaa kwenye kiti cha ufalme. Kama naeleweka. Ninaeleweka vizuri? Sikiza, kama hufanyi chochote, unaishia kuomba, ukitoka kuomba unaenda kulala, alafu unasema utakaa kwenye kiti cha kifalme, hautakaa kwenye kiti cha ufalme. Kwa sababu wewe you are a loser. Wewe na Sham na Eliabu na kaka zake wote sita kina Daudi hauna tofauti. Na wote mmetoka katika nyumba ya Yese. Sikiza, Mungu alimwambia hivi, nenda katika nyumba ya Yese, hakumpa jina.
Maanake Mungu wakati anamtuma Samueli anamwangalia nani kwenye nyumba ya Yese ana sifa ambazo zitasababisha hizi sifa, hata kama hana roho wa Mungu, lakini ni sifa akiweka juhudi anakaa kwenye nafasi. Advice ninayokupa, baada ya kuitwa Mkristo, ishie kuwa na jina lake. Kama umesoma uhasibu, fanya CPA. Ukimaliza kufanya CPA, kuna ile nyingine inaitwaje ile? Accountants tupo. Kuna ile unafanya, kuna mashirika unaweza ukafanya makubwa makubwa. Kuna CPA, kuna ile nyingine. Jamani. Okay. Kama ni mtu wa procurement, kafanya mitihani ya bodi. Maliza, tafuta masters. Ukipata nafasi kafanye PhD. Ukipata nafasi soma course, short courses, soma, ongeza maarifa. Ongeza ujuzi. Kama Mungu amekutia kwenye elimu ili uweze kusogea, ongeza maarifa zaidi. Wanapotafuta watu wenye sifa, hawatatafuta, hawatamwangalia Mungu kwanza, wataziangalia sifa za wengine ambazo wanazo. Alafu Mungu akikuona hivyo anasema, mwanangu ana sifa zote, ngoja nimletee roho wangu juu yake. Huyu lazima akae. Utawashinda sio kwa sababu wao hawana masters, hawana PhD, hawana CPA. Utawashinda kwa sababu una kitu cha ziada ambao wao hawana. Roho Mtakatifu kuna sehemu anafanya, lakini Roho Mtakatifu anakusubiria naye kuna sehemu ufanye. Hello? Hello? Kuna mchezaji mmoja wa mpira alikuwa anaitwa Kaka. Akiwa akishinda goli anavua t-shirt yake. Hapo imeandikwa I love Jesus. Yule jamaa alikuwa balaa. Alikuwa anapiga mpira yule, lakini akimaliza ni kama hapa Bongo kuna mchezaji mmoja wa Yanga. Anaitwa nani? Max nani? Tenge, hadi mnamjua. Akimaliza kuna t-shirt yake moja anafunua hivi. Imeandikwa Osborne. Kuna raha, una kitu. Sikiza, ukizani Roho Mtakatifu atakufundisha kucheza mpira, mwambie akufundishe wewe. Haufundishiki, si ndio? Ni kwamba hivi Mungu anamtafuta mtu mwenye kitu ili amwekee roho wake ndani yake. Na mimi ninakuombea chochote unachokifanya ukakifanya katika ustadi. Chochote unachokifanya ukakifanya katika ustadi. Roho wa Mungu akija ndani yako akakutofautishe na watu wengine. Kuna muda tunatakiwa tuweze kukonka kila kitu ambacho kipo Tanzania. Sio kwa sababu tunaomba sana, ila tuna roho wa Mungu, alafu tuna sifa ambazo wao pia wanazo. Ikija kama ni mfanyabiashara, hakikisha una qualification zote za kufanya biashara. Una kila kitu umekiweka sawa. Kwenye tenda na wewe unaomba tenda kama watu wengine, lakini tofauti yako wewe na wao, wewe una roho wa Mungu, wao hawana roho wa Mungu. Tuendelee. Mstari wa ngapi? Nisome mstari wa 19.
Mstari wa 19. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo.
Sikiliza. Sauli baada ya kupata neno kutoka kwa mtu aliyemwamini anasema, kanitie Daudi aliye pamoja na kondoo, ingawa hajawahi kumuona Daudi. Kuna mtu mmoja, ndio maana anasema nitakuombea. Huyu mtu mmoja kuna neno lake akilitaja, mkuu wa nchi hahitaji kujua sifa zako, kwa sababu yeye anamwamini. Akilitamka jina lako anakuamini mpaka wewe. Kuna muda mwingine ni mtu mmoja kukusemea neno lake moja mbele ya wakuu, maisha yako yamebadilika. Ni mtu mmoja kukupa kazi moja, your life never be the same. Ni mtu mmoja kukufungulia mlango mmoja ambao utageuza maisha yako. Mbali na mafuta, Daudi mtu mmoja tu kwa sababu ya ustadi wa kinubi akamfungulia mlango kwa Sauli. Akamfungulia mlango Sauli. Daudi anaingia kwa Sauli, anaanza kupiga kinubi kwa Sauli.
Sauli akiambiwa huyo ana mafuta, ndio maana ana ustadi wa kupiga kinubi, anakataa. Sauli akiambiwa umempenda ni kwa sababu mbali na ustadi wake huyu jamaa ana Roho Mtakatifu, Sauli anakataa. Kwa sababu hata kupakwa mafuta kwa Daudi ilikuwa ni siri. Kwa sababu Samuel alisema Sauli akijua nimempaka mafuta Daudi atafanya nini? Ataniua. Ndio maana nakwambia kuna muda mwingine sio swala la kusema nimeokoka. Kila ukiingia sema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Kuna muda mwingine ukisema tu sema nimeokoka hawakupi kazi. Kuna muda mwingine ukisema tu mimi mpendwa hawafanyi nini? Hawakupi kazi. Wewe acha uingie. Sikiza, ulokole ni imani. Watu wataanza kumuona Mungu wako unapokuwa unaishi nao. Wataanza kuexperience nguvu ya Mungu wako ukiwa unakaa nao na kuongea nao. Wanasema mbona huyu jamaa hanywi kama sisi? Mbona huyu jamaa hapendi wanawake kama sisi? Mbona huyu jamaa muda wote anasoma Biblia? Wataanza kumuona Mungu wako bila wewe kufungua kinywa kuambia nina Mungu. Sauli alijua Daudi ana Mungu kwa sababu alipokuwa anashika kinubi roho inamtoka. Lakini anashindwa kujua alipataje hii roho. Alishindwa kuelewa. Anapata nafasi kwa Sauli kwa sababu ya kupiga kinubi. Mungu atatengeneza kisa. Kisa kimoja kitakusababisha kupita katika mlango wa kwanza, na kisa kingine kitakusababisha uingie katika mlango mwingine. Alafu kuna kisa kingine kitasababisha aliyekaa kwenye nafasi aweze kuondolewa. Sikiza, aliingia kwa Sauli, kitu cha kwanza kinubi. Lakini wakati ameingia kwa Sauli, Sauli hakumjua kama pia ana kitu cha nini? Cha vita. Si tunakumbuka historia? Sikiza, mtu wa Daudi, mtu wa Sauli alisema vitu vitano. Alisema stadi wa nini? Wa kinubi, shujaa, mtu wa vita, mzuri wa sura, Alafu ana roho ya nini? Sikiza hivyo vitu vitano, shika. Kitu cha kwanza kimeonekana. Vitu vingine havijaonekana. Lakini kitu cha kwanza kimemsogeza asiweze kumtoa mkuu, ila mkuu aweze kumtambua Daudi. Kuna vitu utavifanya havitakusababishia ukae, ila vitakusababishia aliye kwenye nafasi aanze kuwa na wewe na urafiki. Kama naeleweka. Kuna jambo linaweza likatokea, ukafanya kitu kizuri, bosi akakukaribisha karibu na yeye, bado hujachukua nafasi yake, ila bosi kukutambua kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea. Sikiza, na wengine mtachukua nafasi za mabosi wenu ambao walikuwa wanakupa favor zote mpaka unapewa nafasi unalia. Sikiza, sio wakati wa kulia, ni wakati wa kumshukuru Mungu, asante kwa sababu nimechukua hii nafasi. Nilisema hakunaga nafasi iliyokuwa wazi. Nafasi zote ambazo Mungu atakupa kuna watu wamekaa. Tuendelee. Katika mlango wa 17 Biblia inasema hivi: vita vikatokea kati ya Wafilisti na Israeli. Kisa Mungu anatengeneza katika vita. Mlango wa 17 kusema wote. Alafu Israeli wakaenda kupigana pamoja na Sauli alienda kupigana. Soma mlango wa 17 wote. Wakati wameenda kupigana, Daudi anaitwa shujaa wa vita. Si tumeona mlango wa 18 na mstari wa 18 mlango wa 16. Ni shujaa wa vita, lakini shujaa wa vita huyu haitwi kwenye vita. Okay. Mlango wa 16 mstari wa 18, si wanamuita ni shujaa wa vita, si ndio? Lakini mlango wa 17 wanaoenda vitani, Biblia imewataja watoto watatu wa mzee Yese, lakini Daudi hayupo. Anajulikana ni mkuu, anajulikana anajua vita, lakini haitwi wapi? Vitani. Hapa ndipo ile sehemu unafika, una sifa zote za kuweza kupewa hiyo kazi, alafu haupewi. Sikiza, muda mwingine Mungu anakuweka kama reserve. You just wait. Kuna muda Mungu anaachaga aibu itokee ili wewe uweze kuja kuifuta ile aibu. Kwa hiyo na wewe ungeenda pamoja nao, aibu pia ingekupata. Daudi anaitwa tena, haitwi shujaa wa vita na watu wa nyumbani kwake. Anaitwa shujaa wa vita na mfanyakazi wa nani? Wa mfalme. Ilitakiwa katika watu wanaenda vitani Daudi awe namba 1, kwa sababu kuna mtu amemrecommend kama shujaa wa vita, alafu the same Hafahamiki, haonekaniki, anachunga kondoo. Kuna kazi ya aibu unayoifanya haiendani na elimu yako. Ni kweli uongo? Kuna mshahara wa aibu unaupata hauendani na sifa zako ambazo nao. Na kuna wengine hawana sifa kama wewe, wala hawajawahi kutajwa popote, wamechukua nafasi zako zote. Hey, kuna muda furahia. Baada ya somo la leo utajiona kwamba wewe you are not a loser. It's just a matter of time. Wewe endelea kujifunza kupiga nini? Kinubi chako. Wewe ukikutana na simba usimwonee huruma, rarua. Ukikutana na dubu, rarua. Kwa sababu unapofanya Mungu anazidi kuona uaminifu kwenye vipawa alivyokupa, roho wake anazidi kukuongezea nguvu ndani yake. Usiache unachokifanya. Hata kama unakifanya ni kidogo mbele za watu, usiache kukifanya, kwa sababu katika hiko Mungu anataka uaminifu kwenye kidogo unachokifanya, kwa sababu kuna kitu kikubwa na kuandalia nacho, lakini experience utaipata kwenye kidogo unachokifanya. Biblia inaniambia hivi, akatokea mtu anaitwa Goliath, sema Goliath, wa kutoka Gathi kwa Wafilisti. Akawa anaenda asubuhi na usiku na jioni, anayatukana majeshi ya Israeli pamoja na Mungu wao. Na Biblia inasema akafanya hivyo kwa siku 40. Daudi hayupo. Na Biblia inasema hivi, hakuna Israeli aliyeweza kwenda kusimama na kupigana na nani? Na Goliath. Siku ya 40 ilipofika, Yese akamuita Daudi. Akamwambia Daudi, mwanangu, wapelekee ndugu zako chakula na ukawajulie hali ndugu zako. Sikiliza, baba anamjua mtoto wake shujaa, lakini hampeleki, hamwambii nenda kapigane vita, ila nenda peleka chakula, alafu nijulie hali, alafu urudi. Yese anadhani anafanya kitu cha kawaida. Katika ulimwengu wa roho, majira na muda umefika, kuna kisa Mungu anakitengenezea kupitia chakula ili Daudi aweze kuingia katika uwanja wa vita. Kuna majira ikifika mwaka wa 6, wa 7, wa 10, 11, kwenye ulimwengu wa roho sio miaka, ni muda wa wewe kupenyezwa kwa wakuu. Njia inayotumika sio njia ambayo watu wameizoea, ni njia ambayo hakuna mtu aliyeweza kuidhania. Daudi alikuwa na uwezo kumwambia baba, mimi siwezi kwenda vitani. Baba, mimi siwezi kwenda kuwapekea chakula. Baba, mtume mtumwa wako, mtumishi wako, lakini mimi siendi. Biblia inasema hivi, Daudi alipoambiwa aliwaacha kondoo kwa mchungaji mwingine. Hey. Hey. Akainuka akakichukua chakula. Kwa sababu Daudi katika ulimwengu wa roho alikuwa ana kitu anajua, majira yangu yanatengenezwa kwa njia ya tofauti. Kuna favor zinakuja sizitafuti, ila hata hii mimi najua hiki sio chakula, huu ni mlango wa mimi kuweza kufika kwenye uwanja wa mapambano na ushujaa wangu ndani yangu uanze kuonekana. Hey, ninakuombea andazi lako moja alile waziri, hilo andazi likakupitishe ukakae na wako. Ninakuombea kusuka kwako nywele. Mtu mmoja aposti tu mtindo wako wa nywele, alafu Dodoma nzima, Tanzania nzima waseme hatujawahi kuona mtu anayesuka nywele kama wewe. Kupaka kwako kucha watu, mtu mmoja tu apige picha ulivyowapaka watu nini kucha, waseme tunamtaka mtu wa namna hii. Sikiza, kidogo unachokifanya kina kuintroduce kwenye kikubwa. Daudi alikuwa mwaminifu kwa baba yake, hakukataa chakula, lakini ndio ulikuwa mlango wa kuweza kuonana na Sauli na kuweza kupigana na Goliath. Daudi akafika, akaingia mpaka kwenye uwanja wa vita. Akakutana na kakake, akamjibu vibaya, akaachana naye. Akaenda kwa mtu mwingine akasikia, akakiacha chakula. Akakiacha chakula mlangoni. Alafu akamfuata Sauli. Watu wakampelekea Sauli maneno, akamwambia Daudi yule yule mpiga kinubi, kumbe kuna kitu kingine anaweza akafanya. Alafu Daudi akasema hivi, asivunjike mtu moyo, asizimie mtu moyo, huyu Mfilisti leo hii naenda kumuondoa. Katoto kadogo kana uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Anajua kabisa vita navijua, lakini kuna kitu ambacho huyu jamaa hana. Hawa jamaa hawana Mungu, mimi nina Mungu. Kuna muda ukishindana na watu hawana Mungu wako, uwe na uhakika unawashinda. Sio unawashinda kwa sababu una sifa, una sifa kama wao, lakini una roho wa Mungu ndani yako.
Alikuwa anajua kabisa nikisimama na Goliath lazima nimuondoe. Biblia inasema hivi, aliposogea Sauli akamwambia Daudi, wewe hauna experience ya vita. Wewe hauwezi kupigana na nani? Huyu jamaa ni mtu wa vita miaka na miaka. Daudi akamwambia sio swala la experience, ni swala la Mungu anaishi ndani yangu. Sio swala la ujuzi, ni swala la Mungu kunitumia mimi kuweza kumuondoa Goliath. Kuna muda wasione vyovyote vile, ila uamini Mungu atakufunulia wanavyodhani wewe haufahamu. Umwamini Mungu kwamba Mungu atanifunulia tu. Atanifunuliaje? Sio swala la wewe kujua. Mwache Mungu afanye kwa ajili yako. Biblia inasema Sauli akachukua mavazi yake akampa Daudi. Alafu Daudi akayatest. Alafu Daudi akayarudisha. Nilikuwa nadhani kwamba yale mavazi yalikuwa ni mazito kama anavyoongea, lakini uzito ulikuwa unazungumzwa ni uzito wa kiroho. Sauli ameshavuliwa, kashaondolewa kwenye kiti. Vazi linawakilisha ni identity, si ndio? Vazi ni identity. Alipoveshwa yale mavazi, manake alikuwa anaveshwa identity ya mfalme aliyeshindwa vita. Kwa hiyo kama angeruhusu yale mavazi akaenda kupigana nayo, swala sio roho wa Mungu alikuwepo ndani yake, swala ni vazi ambalo analo katika ulimwengu wa roho tayari limeshakataliwa. Kwa hiyo angeshindwa vita, ingawa Mungu amemwambia utashinda hiyo vita, lakini vazi ambalo amelivaa limeshamkataa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mavazi ambayo unayo, hayo mavazi yaliingizwa kwako kinyemela bila wewe kujua kwamba yalishakukatalia. Kuna vazi la umaskini, kuna vazi la mabaya, kuna vazi la laana. Ingawa umeokoka, lakini kuna vazi ulilichukua bila kujua ukalivaa katika ulimwengu wa roho. Sio mavazi haya. Nazungumzia identity ambayo inaweza kukutambulisha katika ulimwengu wa roho. Daudi anapita kwenye nafasi sio kwa sababu amependa, ni kwa sababu kuna kitu kilifanyika kikachukua nafasi, Daudi akawa nayo. Ukirudi kwenye mlango wa 16, kati namalizia. Mlango wa 16 mstari wa 13. Somee.
16:13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Rudia tena.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Biblia inasema ndipo, Biblia inasema ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Tangu siku ile. Kuna kitu nataka nione. 16:1. Nisomee.
Sura 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Angalia, Bwana anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Neno lingine hivi, Bwana anamwambia Samueli, hata lini utanizuia nisimuondoe Sauli kwenye kiti cha kifalme? Unajua maana yake hiyo? Mungu anamwambia Samueli, hata lini utamlilia nani? Sauli. Hata lini utamtetea Sauli kwangu mimi nisimtoe kwenye kiti? Nataka nikuonyeshe kuna nafasi ya kuhani, kuna nafasi ya mganga, kuna nafasi ya wachawi kumlinda mtu na nafasi ambayo anayo asiweze kuondolewa. Si kama naeleweka? Hello? Kuna nafasi ya kuhani ambapo upo, kuna nafasi ya watumishi, lakini kuna nafasi ya waganga. Na ndio maana kuna watu wanafanyaga kazi maofisini hawaachi kwenda kwa waganga. Lakini wao sio watu wa waganga. Yaani wao sio wachawi.
Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho watu ambao ni makuhani, aidha upande wa nuru au wa giza, wana nafasi kubwa ya kumlinda mtu kwenye nafasi kwa sababu ya nafasi yake. Mungu anamwambia Samueli hivi, hata lini utaacha kumlinda nani? Sauli. Manake Sauli anapoharibu, Mungu anapotaka kumtoa, anamkuta kuna Samueli amesimama. Anamwambia Mungu, mwache kwanza Sauli. Mwache kwanza Sauli. Mwache kwanza Sauli. Mwache kwanza Sauli. Kuna watu wana waganga wao, hiko kitu ukitaka kukichukua ukichukue. Kuna watu wana wazee wao, ukitaka kukichukua hiko kitu ukichukue. Ni kwa sababu hiko kiti katika ulimwengu wa roho kinalindwa kiroho, hakilindwi kimwili. Na sio kwa sababu wao ni wabaya sana, ni kwa sababu watu walikuwepo nyuma yao wana ukuhani katika ulimwengu wa roho ambao unazuia hiko kiti kichukuliwe. Lakini kuna kitu kikatokea. Mungu akamwambia hivi, kuna principle moja ambayo unaweza ukaifanya, alafu automatically nitakuwa nimemnyang'anya Sauli kiti. Anaendelea mstari wa kwanza anasema hivi, chukua, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Anasema chukua mafuta. Ni kitu cha kawaida sana, ni kitu kinachoonekana sana, lakini hiki kitu kikifanyika, kuna kitu ninakiondoa kwa Sauli, alafu ninakipeleka kwa yule mtu ambaye ninamtaka. Naomba kitu kimoja. Sasa hiki, tuchukue hiki kimoja cha kifalme, kiweke pale juu. Afu kaa hapo hapo. Huyu ni Sauli, si ndio? Ni Sauli ambaye amepakwa mafuta kuwa mfalme na yuko kwenye kiti. Lakini kiti chake kimethibitishwa sio kwa sababu ya wanadamu, ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Kwa ishara ya mafuta. Alipopakwa mafuta Sauli akawa mfalme. Kuna principle Mungu anataka kuitumia. Anasema hivi, chukua pembe ya mafuta ijaze, alafu ukijaza nenda katika nyumba ya Yese. Ukienda katika nyumba ya Yese, kuna kitu nataka ukifanye. Iko kitu kikifanya, nitaondoa ufalme ndani ya Sauli, alafu nitampa huyo mtu ufalme, ingawa ataendelea kukaa kwenye kiti. Sijui kama naeleweka. Namwomba Daudi, mtu yote tu act kama Daudi, mwenye kamwili kadogo kadogo. Ah, wewe mkubwa sana. Elia nakuomba. Na mtu anachupa maji? Wote tumefunga. Kaa hapa chini. Hapo hapo. Hamna mtu mwenye mafuta? Ah. Mwenye maji? Kwa kuna mtu praise team hajafunga eh? Haya hapa, sawa basi. Follow me. Yule alipakwa mafuta akawa mfalme. Mungu anasema hivi, chukua mafuta. Mafuta tu, sio kingine. Afu nenda katika nyumba ya Yese. Ukifika katika nyumba ya Yese, kuna mtu nitakuonyesha umpake mafuta. Kwa hiyo akafika katika nyumba ya Yese. Alipofika katika nyumba ya Yese, Mungu akamwambia hivi, huyo Daudi ndo nimemchagua awe mfalme. Afu akasema mimina nini? Mafuta. Nadhani mstari wa 10 na ngapi sasa? Wa 13 eh? Tutoke mstari wa kwanza twende mstari wa 13. Biblia inasema ndipo Samueli akatoa pembe yake ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka. Hapo tu. Alafu mstari wa 14, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. The same day. The same day. Sikiza, yule amepakwa mafuta, huyu hajapakwa mafuta, ila aliyempaka mafuta ni huyo huyo Samueli. Weka kichwa chako kidogo. The same day alipommiminia mafuta, huyu akawa mfalme. Mbele za uso wa Bwana, huyu akawa mfalme. Roho iliyokuwa kwa huyu inamsababisha akae kwenye kiti cha kifalme. Huyu, hiyo roho ikaondoka.
Ingawa yuko kwenye nafasi, lakini roho ya kumweka kwenye nafasi ikaondoka, akawa nayo Daudi. Lakini Daudi yuko chini, haiko kwenye nafasi ya kifalme. Lakini roho iliyomsababisha yule akae pale imeondolewa, haiko tena kwake, ila iko kwa huyu. Na kwa sababu ni mfalme, hawezi kukaa bila kuwa na roho. Automatically ilipotoka roho ya Mungu, kuna roho nyingine ikaingia ndani yake. Kwa hiyo yupo kwenye nafasi na kuna mtu amepakwa mafuta kwenye hiyo nafasi, lakini huyo mtu ni mchakato unahitajika kufanyika ili aweze kufika kwenye kiti. Kile kiti ondoka hapo. Kwenye ulimwengu wa roho, sogea pale pembeni. Kwenye ulimwengu wa roho kile kiti kiko wazi, hakina mtu. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili tunamwona kuna mtu amekaa. Mungu akikiangalia kiti cha Sauli anakiona hakina mtu, hakina mtu, kinahitaji mfalme. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili bado Sauli ni mfalme wa Israeli. Ndivyo vinavyotokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna watu wamekalia viti, lakini hao watu roho ya kusababisha wakae imeshaondoka ndani yao. Kuna mtu mmoja anataka kuja kukuthibitisha kwenye ulimwengu wa roho, alafu tuache mchakato utakusababisha uweze kukaa kwenye nafasi yako ya kifalme. Biblia inasema hivi, Daudi alipopakwa mafuta siku hiyo hiyo roho ikatoka, alafu ikamwingia Daudi. Alafu Sauli akaanza kupelekeshwa na roho mbaya. Rudi ukae. Wakati amekaa pale, Mungu anaanza kufanya mchakato wa kumpandisha Daudi. Kitu cha kwanza Daudi kilichompeleka kupiga kinubi. Nenda ngazi ya kwanza. Akasogea kutoka chini, akaenda ngazi ya kwanza, kikamsogeza karibu na mfalme. Kitu cha pili, Daudi akasogea akawa karibu, twende juu, karibu na mfalme kwa sababu ya vita. Huyu hakuna kitu kingine anachoongezeka, yuko vile vile, lakini Daudi anazidi kusogea. Alikuwa mchunga kondoo, mara kinubi kimempandisha. Kutoka kwenye kinubi ushujaa umempeleka. Waliporudi kutoka vitani, watu hawamwimbii na Sauli, wanamwimbia Daudi. Sauli ameua makumi elfu, ila Daudi ameua maelfu. Watu wanaanza kuona potential, anayetakiwa kuwa mfalme ni nani? Kwa sababu Mungu amempaka mafuta, alafu mchakato ukaanza kuchukua nafasi. Baada ya muda, baada ya miaka 13, Sauli anatoka kwenye kiti, Daudi anakaa. Sio kwamba alipakwa leo na leo akawa mfalme. Kuna vitu vilianza kumsogeza karibu na wafalme. Kuna vitu vikaanza kumuingiza ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kuna potential alizokuwa nazo za kawaida, kwa sababu ya yale mafuta ya kifalme yakaanza kumtengenezea nafasi kwenda nafasi moja mpaka nyingine. Ikafika muda hakuna mtu mwingine anayetakiwa kukaa kwenye kiti ila ni Daudi pekee anayetakiwa kukaa kwenye kiti. Baada ya muda ni wazee wanamfuata Daudi, wanamuomba. Alikuwepo Hebron. Wakamwambia Daudi, tunaomba uje kuwa mfalme wetu. Kiti kiko wazi. Hakukitafuta, walimtafuta kumpa kiti kwa lazima. Sio kwa sababu alikuwa anakitaka, kwa sababu mafuta yalikuwa yanamtengenezea nafasi aweze kukaa kwenye kiti. Baba, ninaomba kwa watoto wako. Ninaomba kwa kila mtoto ambaye yuko mahali hapa. Unaweza mkarudi. Kila mtoto ambaye yuko mahali hapa, mafuta nitakayoachilia leo yakampe nafasi, yakampe nafasi, yakaanze kumuonyesha mbele za wakuu, yakaanze kumsogeza mbele za wakuu, akasogee, vitu vikaanze kuonekana ndani yake. Vile vile vidogo anavyovifanya viwe ni mlango wa yeye kusogea. Vile ambavyo havina maana kwa wengine, kwako Mungu viwe vina maana ya kumsogeza hatua nyingine. Na ni kawaida anapoachiliwa roho, kuna mtu anatolewa roho, kuna mtu ananyang'anywa nafasi. Anapopewa mtu nafasi, kuna mtu anapoteza nafasi. Katika ulimwengu wa roho, anayechukua nafasi siku ya leo, huyu ninayempaka kuwa mfanyabiashara hapa Dodoma, Huyu ninayempaka kuwa mkurugenzi hapa Tanzania. Huyu ninayempaka kuwa Tanzania One. Huyu ninayempaka kwenye nafasi ambazo ataanza kuonekana. Nafasi hiyo aliyeikalia aanze kuipoteza. Atapotezaje? Sio yeye, ila unampa mtoto wako. Mchakato utakaopitia, watakaopitia watoto wako, wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Aone kwamba ni mchakato kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kila mlango utakaokuwa unafunguliwa asione anapoteza muda, ila aone anasogea, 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 anasogea. Anayeuza vitu vya kawaida aone anasogea. Anayeuza matunda aone anasogea. Anayeuza mamantilie aone anasogea. Mwenye saluni aone anasogea. Yeyote ambaye Mungu umemwandaa asogee kwenye iko iko kinubi chake, akafanye kwa ustadi zaidi. Ninapoongea kuna watu ambao uko nao kwenye eneo moja. Kwa neno langu ninahamisha ufalme ambao uko juu yao. Ninahamisha ufalme ambao uko juu yao. Kama ambavyo Samueli alifanya kwa kumtia mafuta Daudi. Kuna ufalme ulihama kutoka kwa Samueli na huo ufalme ukahamia kwa Daudi. The same when I speak, ninapoongea kuna mtu anapoteza hiyo nafasi, ni kwa sababu nafasi inatakiwa kuchukuliwa na mtoto wa Mungu. Kuna mtu anapoteza na anahamishwa, ni kwa sababu wewe ukae, kwa sababu Mungu anataka uinue taifa lake. Mungu anataka uinue familia fulani. Mungu anataka kwa ajili ya kazi yake. Mungu anakutaka kwa ajili wewe ni ambassador wake. Yeyote aliyekalia sehemu ambapo watoto wa Mungu wanatakiwa kukaa, ninamtoa asubuhi ya leo na ninamketisha huyu mtoto wa Mungu kwenye hiyo nafasi. Kwenye hiyo nafasi ninamtengenezea hiyo nafasi huyu mtoto ambaye anaisikia hii sauti asubuhi ya leo. Aliyepoteza kazi, hiyo kazi karudi. Hizo ni hila za adui. Aliyepoteza chochote ambacho Mungu alikusudia, ninakirudisha katika ulimwengu wa roho. Ikawe ni package kwake. Ikawe ni package kwake. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Twende kipengele kingine. Namalizia. Mungu akaanza kutengeneza visa. Daudi akawa mpiga kinubi. Daudi akawa shujaa, akapigana na Goliath. Mlango wa 19 kama sijakosea. No, Samuel wa pili, twende mlango wa 3 mstari wa kwanza. Samuel wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza. Nisomee.
Samueli wa pili mlango wa 3. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
Sikiliza. Daudi amefika mpaka pale anatakiwa kupewa, lakini Sauli akakataa kumpa. Haitakuwa rahisi kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Sikiza, vita vitaibuka. Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya nyumba ya nani? Nisomee. Kati ya nyumba ya nani?
Ya Sauli na ya Daudi.
Ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi.
Ya Daudi.
Maana inafika muda Daudi anatakiwa kuketishwa, lakini Sauli ana resist. Hakuna kukaa. Yaani kama pale sasa imefika rohoni imeshatoka, Daudi amechukua. Daudi anatakiwa kuchukua nini? Kiti nini? Mwilini. Kwa hiyo Daudi anapoenda kuchukua kiti, Sauli anamsukumiza. Daudi anapotaka kuchukua, Sauli anamsukumiza. Biblia inasema kukawa na vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani? Ya Daudi. Sikiliza, katika nafasi yoyote jiandae na vita ambayo itaibuka. Haitakuwa kirahisi kuchukua hiyo biashara. I'm telling you. Hey, haujawahi kupigana vita, utapigana vita. Haujawahi kwenda mahakamani, utaenda mahakamani. Haujawahi kwenda selo, utaenda selo. Haujawahi muda mwingine kwenda jela, utaenda jela. Biblia inasema Daudi akakimbizwa mpaka akakimbilia kwa adui zake. Kuna muda Daudi alijifanya kama chizi ili auponye nini? Uhai wake. Kuna muda Daudi anajificha kwenye mapango. Kuna muda Daudi anakaa nyikani, and yet ana mafuta ya kuwa mfalme, lakini vita haishi kwenye nyumba yake. Wapendwa, haitachukuliwa kirahisi rahisi. Hautavipata kirahisi rahisi.
Utakuwa una neno la Mungu na una nguvu ya Mungu na una mafuta ya Mungu, lakini bado watakataa kukupa. Hapo ndio muda wa kujipanga. Unaomba lakini kila kitu kimekaa sawa. Sikiliza, sio muda wa kuogopa kupelekwa mahakamani, nenda. Sio muda wa kusema naachia tu kiburi. Hakuna, kwa sababu otherwise Sauli hakupi nini? Itakuwa na nafasi. Sio muda umeitwa kwenye interview unasema mimi siendi. Ni kwenda kwenye interview. Ni muda wa kuongea, kuprove una uwezo kuliko watu wengine. Hatutaomba na kukaa kimya, tutaomba na vita itainuka. Tutatakiwa kupigana kwenye vita. Biblia inasema kukawa na vita kati ya nyumba ya Daudi, upande wa Daudi na upande wa Sauli. Daudi naye akawa na jeshi, Sauli naye akawa na jeshi. And yet Daudi sio mfalme. Endelea.
Biblia inasema Daudi akaendelea kustawi, lakini Sauli akiendelea kudhoofia.
Ukiona vita ya namna hiyo imekuja, jua kwamba Mungu anamdhoofisha adui yako. Wakati yeye anapigana na wewe kimwili, anashindwa kuelewa kwamba anazidi kudhoofika siku hadi siku. Muda mwingine Mungu atakuketisha kupitia vita. Muda mwingine Mungu atakupitisha sehemu ambapo unawaona adui zako, lakini nataka nikwambie hiyo vita ni Mungu ameiweka ili awadhoofishe adui zako. Kila wanapojipanga kupigana na wewe, wanadhoofika kimwili na kiroho. Kila wanapojiandaa kupigana na wewe, wanadhoofika kimwili na kiroho. Ni kwa sababu ni mpango wa Mungu, yeyote atakayeibuka kinyume na wewe awe anadhoofika baada ya siku ya leo. Biblia inasema hivi, Daudi hakumuua Sauli. Sauli alikufa mwenyewe. Aliuawa, alikufa mwenyewe. Daudi hakuchukua mkono akamuua Sauli hata siku moja. Adui zako watakuwa wanajipanga, wanaondoka. Ulikuwa na adui 100, ghafla wanapungua wanakuwa 80. Ghafla wanapungua wanakuwa 50. Ghafla wanapungua wanakuwa 30. Jua kabisa sio wewe, ni Mungu anakupigania ili akuketishe kwenye nafasi ambayo alikupa miaka na miaka nyuma. Kuna watu mlipokuwa shule ya msingi ulikuwa unaiona picha ambayo unatakiwa kuwa, afu baada ya muda ile picha imepotea. Nataka nikwambie ile picha haijapotea. Niko kuirudisha hiyo picha katika ulimwengu wa roho na kukuambia kwamba hiyo vita pigana. Ulichokuwa unakiona ni Mungu alikuonyesha kama Daudi. Miaka 13 Mungu kuna sehemu anataka kukuketisha. Biblia inasema Daudi alipofika miaka 30 akawa mfalme wa Israeli. Baba, ni maombi yangu kila mmoja. Nyosha mkono wako kulia. Mungu, siwezi kupita kwa watu wote, lakini Baba, mikono yao ninaweka mkono wangu juu yao. Ninaachilia nguvu yako itakayowawezesha wasogee. Ninaachilia nguvu yako itakayowawezesha waweze kupiga hatua, watoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, ninaachilia ya mafuta mabichi juu yao kuanzia sasa. Ninaachilia ya mafuta mabichi juu yao kuanzia sasa. Haya mafuta yakawatofautishe. Haya mafuta yakawakimbize. Haya mafuta yakawape nafasi nyingine katika ulimwengu wa roho. Wakawaondoe adui zao. Wakawaondoe wapinzani wao kwenye kila nafasi ambayo Mungu anamtengenezea mtoto wako siku ya leo. Akakae kwa sababu ya mafuta ambayo umemwachilia na kwa sababu ya ustadi ambao uko ndani yake. Anayejua kupika akapike kwa ustadi. Anayejua chochote akakifanye kwa ustadi. Wakafanye kwa ustadi na nguvu yako ikawe ndani yao. Hawatamuua Goliati kwa sababu ya maombi peke yake, ila watamuua Goliati kwa sababu wanajua kushika kombeo na kulitaja jina la Bwana. Hawatamuondoa Sauli kwa sababu wanajua kupigana vita na kumuua Goliati. Watamuondoa Sauli kwa sababu wana mafuta yako yanayoshindana na mafuta ambayo yalikuwepo ndani ya Sauli. Goliath hakuhitaji mafuta kumuondoa, ila Sauli alihitaji mafuta ili amuondoe. Kwenye kila vita watakayoinuka, Baba, ninaachilia nguvu yako iende na watoto wako. Ninaachilia nguvu yako iende na watoto wako.
Chochote adui atakachotaka kukifanya, chochote adui atakachotaka kukileta, haya mafuta yakampiganie. Haya mafuta ya leo yakampiganie. Haya mafuta ya leo yakamuongeze. Haya mafuta ya leo yakamtofautishe. Haya mafuta ya leo yakampe hatua nyingine kwenye kila anachowaza kukifanya. Baba, mkono wako na nguvu zako zikawe juu yao. Yeyote alinyosha mkono wako Mungu, ninaachilia haya mafuta juu yake. Ninaachilia haya mafuta juu yake. Na achilia hii nguvu juu yake. Hii nguvu ikamtosheleze. Baba, ninajua baada ya leo utaanza kuwasogeza hatua kwa hatua. Ninawaombea wasichoke. Ninawaombea kwenye mchakato wanaopitia wasichoke kufika kwenye nafasi wanaotakiwa kufika. Michakato mingine haitakuwa mirahisi, michakato mingine haitakuwa miepesi, lakini nawaombea uvumilivu. Kama Daudi hakukata tamaa kwa miaka na miaka zaidi ya 13, hakukata tamaa, aliamini iko siku atakaa kwenye nafasi. Baba, kwa yeyote ambaye amenyosha mkono wako, ninamwombea uvumilivu. Ninamwombea apite katika huu mchakato. Ninamwombea apite katika huu mchakato, apande hatua moja hadi nyingine. Ana uhakika leo amepakwa haya mafuta, ana uhakika ameondoka na nguvu. Aingie katika huo mchakato, aanze kupiga kwa kinubi, aingie kupeleka chakula, aingie uwanja wa mapambano, apigane na Goliath. Swala sio kumuua Goliath, swala ni kuchukua nafasi ambayo Sauli ameikalia. Vita yoyote itakayoinuka, asishangilie hiyo vita. Aangalie wokovu ambao umemwandalia mbele. Angalie nafasi kubwa ambayo umemwandalia mbele. Angalie pale anapotakiwa kukaa mbele. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hii nguvu ninaiachilia ishuke juu yao. Ishuke juu yao. Wanapoondoka hapa, waondoke na hii nguvu yako, na uwepo wako ukawe juu yao. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.